Lahu mulku samawati wal ardi, maana yake kararahu, Allah amelikariri tamko hili kwa sababu kwenye aya ya huko nyuma kalisema. Kararahu litaakidi, amelikariri kwa sababu ya kuonyesha mkazo au uzito. Watamhidi liithbati alhashri, na pia kulikariri tamko hili ni maandalizi ya nyoyo za wale wenye akili, anaziandaa nyoyo zao ziweze kuwa na uhakika wa kuthibitisha kufufuliwa kupo. Kwa hiyo anajua, amemiliki na ana elimu ya alivyovimiliki mbinguni na ardhini, na anajua mpaka yaliyomo katika vifua vya watu. Kwenye kifua kuna kiungo kimoja kinaitwa moyo, na huu moyo ndio unaotafsiri personality ya mtu mwenye kuwa na moyo. Mtu wa kheri au wa shari ni kutokana na moyo wake. Akifikiri mazuri mwenye moyo, akifikiri mabaya, Allah anayafahamu. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili aliyekirimiwa imani na akili yake iko salama, akizingatia aya hizi huwa anaandalika kiimani kujua au kuthibitisha siku ya kufufuliwa ipo. Kararahu litaakidi watamhidi liithbati alhashri wanashri, amekariri Allah maneno haya kuwa yeye ndiye aliye na mamlaka mbinguni na ardhini, na anayajua yanayofikiriwa katika nafsi au nyoyo za viumbe wake. Watu wawe wanatahadhari, wasifikiri yatakayowakwaza baadaye, wala wasizingatie yatakayokuwa shari kwao baadaye. Wafikirie na wazingatie mazuri, kwa sababu mbele kuna kufufuliwa. Huwa almabudu, yeye Allah ndiye anayeabudiwa na kila alichokiumba. Ala alhaqiqa, kwa uhakika yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Almutasarrifu fil khalqi, Allah ndiye anayeendesha mambo ya viumbe wake, mbingu zenyewe na kila kilichomo mbinguni, ardhi na kila kilichomo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na kwenye kona zote za ulimwengu huu. Allah ndiye anayetasarruf, anayeendesha, anayesimamia mambo yanayopatikana kwenye ulimwengu huu. Kaifa yashau, anayeendesha namna anavyotaka mwenyewe. Wa ila Allahi turja'ul umur. Na leo mpo hapa duniani, lakini muelewe marejeo ya mambo yote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kakuleteni hapa, anayajua mnayoyafanya hapa, na kuna siku atawakusanya pamoja kwa kwenda kuwalipa kile ambacho hapa mlifanya. Ilaihi wahdu, ni kwake yeye Allah peke yake. Marji'u umuri alkhalaiqi, ndiko marejeo ya mambo ya viumbe wake. Viumbe wanatenda, lakini taarifa zao zote zinafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi wahdu, kwake yeye Allah peke yake. Marji'u umuri alkhalaiqi fil akhirah, ndiyo marejeo ya mambo yote ya viumbe wake huko akhera. Fayujazihim ala a'malihim, maana yake kwa sababu mambo yao yote yatafika kwa Allah, basi yakifika huko Allah anakwenda kuwalipa viumbe wake kwa mujibu wa matendo yao. Kile ambacho leo hapa unafanya, kesho utakwenda kukuta hisabu yake. Yuliju llaila fi nahari, katika vitu vinavyoonyesha uwepo wa Allah na kwamba hakukaa tu, anafanya kazi. Angalieni mabadiliko ya usiku na mchana kwenye maeneo yenu mnayoishi. Yuliju llaila, Allah huingiza usiku, fi nahari, ndani ya mchana. Sasa hivi tuko ndani ya mchana, lakini eneo letu hili hili tulilopo ambalo limemulikwa na jua, baada ya dakika chache tu litaingiziwa kiza, patakuwa usiku. Yuliju laila, huingiza. Ilaj ni kuingiza kitu mahala. Kwa hiyo ndani ya mchana wetu huu Allah huingiza usiku, kwa hiyo usiku ukatawala, na ndani ya huo usiku Allah huingiza mchana.
nuru ikatawala. Mabadiliko haya yanaonyesha yupo mwenyewe anayeyasimamia na yanaenda uniformly, hamuoni mabadiliko, hamuoni tofauti. Mwenendo wa saa 24 za usiku na mchana ndio ule ule, lakini tu kuna nidhamu ya siku nyingine kuonekana usiku mrefu kuliko mchana, na siku nyingine huonekana mchana mrefu kuliko usiku. Kwa hiyo tafsiri ziko mbili za ilaju laili fi nahari wan naharu fi laili. Siku za kiangazi unaonekana mchana mrefu, muda mwingi unakuwa unamurikwa na jua. Kwa hiyo pengine saa 11:15 alfajiri jua linaonekana lishachomoza mashariki mapema tu. Mtu anaenda kazini saa 1:30 asubuhi, jua lishapanda liko mbali. Na magharibi inachelewa kuingia, saa 1 kasoro ndo unakuta watu wanaswali magharibi. Lakini siku nyingine inakuwa tofauti. Siku nyingine mchana ndo unakuwa mfupi, saa 1 kasoro asubuhi jua ndo linachomoza, yani linachelewa sana, unalala mpaka unapitiliza, mpaka unaambiwa utachelewa kazini. Na siku nyingine usiku jua linatua mapema, magharibi unaona imeingia mapema. Kwa hiyo muda wa mchana ulikuwa mfupi, wa usiku ndo ulikuwa mrefu. Muda wa usiku unakuwa mrefu, muda wa mchana unakuwa mfupi baadhi ya siku. Na baadhi ya siku muda wa mchana ndo unakuwa mrefu na muda wa usiku unakuwa mfupi. Yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili huwa almutasarrifu fil kauni kaifa yashau. Allah ndiye muendeshaji wa mambo katika ulimwengu huu na huyaendesha anavyotaka, anayasarifu mambo anavyotaka. Yuqallibu llaila wan-nahar, maeneo yetu ya kijiografia haya Allah huwa anayageuza, mara yanakuwa usiku, mara yanakuwa mchana. Yuqallibu llaila wan-nahara, anaubadilisha, anaugeuza usiku na mchana, bihikmatihi wa qudratihi wa taqdirihi, kwa sababu ya hikma yake, uwezo wake na makadirio yake. Wayudkhilu kullan minhuma fil akhiri, kila kipindi fulani cha wakati katika hivyo vipindi viwili Allah huwa anakiingiza kwenye chengine. Anauingiza usiku ndani ya mchana na anauingiza mchana ndani ya usiku. Fataratan, mara nyingine, yatulu lailu, usiku huwa unaonekana mrefu, muda wa kiza unakuwa mrefu sana. Fataratan, mara nyingine, yatulu lailu, usiku ndo huwa unarefuka, muda wa usiku unakuwa mrefu. Wayaksuru annahar, na unapungua muda wa mchana, masaa machache tu mchana, lakini masaa mengi yanakuwa ni usiku. Wa ukhra bilaksi, na hilo jingine huja kinyume chake, unarefuka usiku, siku nyingine unafupika mchana, na unarefuka mchana siku nyingine na unafupika usiku. Wa huwa alimun bidhati sudur, na Allah mfanyaji wa mambo hayo ya ulimwengu anayajua mpaka yanayofikiriwa na nyoyo za viumbe wake. Kabla wewe hujasema kitu, umekaa kimya, umetulia, lakini Allah anajua unachokifikiria, unachokipanga, na huwezi kumdanganya. Wa huwa alimun bidhati sudur, maana yake huwa taala, yeye Allah mtukufu, alalimu bisarairi wadhamair, anajua siri na yanayofikiriwa na nyoyo za watu. Dhamir ni moyo na yale yanayopangwa na kufikiriwa na moyo. Kwa hiyo Allah anayajua.
Inawezekana hujakaa na mtu, umekaa peke yako, au mmekaa wawili mnatazamana kwa jicho la husda, chuki. Allah anajua kila mmoja anachokifikiri hapa, kumfikiria mwenzake au nini anapanga kufanya. Alalimu bisarairi wadhamairi, Allah anajua siri za viumbe wake na anayajua yanayofikiriwa na nyoyo za viumbe wake. Wama fiha minan nawaya wal khafaya, na pia Allah anayajua yaliyomo kwenye hizo nyoyo za viumbe. Minan nawaya, katika nia, nia wanazonuia Allah anazijua. Wal khafaya, na kile wanachokificha, kila mtu akafanya hiyo ni siri yake, hajamwambia mtu, basi pia Allah anajua. Waman kanat hadhihi sifatuhu, na yoyote ambaye hizi ndo sifa zake, au yule ambaye mwenye sifa hizi, fala yajuzu an yu'badu siwahu, haijuzu kuabudiwa mwingine zaidi yake yeye. Hakuna yoyote mwenye uwezo kama huu zaidi yake yeye Allah. Kwa hiyo haijuzu kumwabudu mwingine asiyekuwa yeye. Thumma, kesha baada ya hapo, lamma dhakara dalaila azamatihi wa qudratihi, baada ya Allah kutaja dalili za ukubwa wake na uwezo wake, amara bitauhidihi wa taatihi, ameamrisha viumbe wake wampwekeshe kwenye kila kitu katika nia, itikadi na maneno, na wamtii peke yake kwenye amri zake anazowapa. Amewaamrisha katika aya zifuatazo viumbe wake wampwekeshe yeye tu katika ibada, msaada, kama tunavyosoma kwenye Suratul Fatiha, iyyaka na'budu, sisi ibada tunakufanyia wewe peke yako, wa iyyaka nasta'inu, na tunapokwazwa kwenye mambo huwa tunataka msaada kwako wewe peke yako. Mambo ambayo unastahiki uyafanye wewe, hatumuombi mwingine atufanyie, tunakuomba wewe tu msaada. Mwenye sifa hizi ndo anayestahiki kuabudiwa peke yake na kutakwa msaada peke yake. Faqala, Allah akasema katika kuamrisha viumbe wake, aminu billahi wa rasulihi. Hiyo ni amri, ni agizo ametoa Allah kuwaagiza viumbe wake ambao ndo sisi. Aminu billahi wa rasulihi, basi enyi viumbe, enyi binadamu, muaminini Allah na mtume wake. Maana yake saddiqu bi anna Allaha wahidun, sadikini haya maagizo mlioletewa kwamba Allah ni mmoja tu peke yake, msimshirikishe na mwingine yoyote. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na sadikini haya mlioletewa kwamba Muhammadi ni mja wa Allah na mtume wake. Ni mja kama nyinyi, lakini yeye kilichozidi kwake ni mjumbe, kapewa ujumbe aufikishe kwa wenziwe. Aminini hivyo kwamba Allah ni mmoja, muabudie peke yake bila kumshirikisha, na namna ya kumwabudu atakufikishieni huyu mjumbe wake Muhammad. Aminini ni mjumbe wake, kamtuma kwenu. Jengine baada ya hapo, hiyo ni imani, na imani huambatana na amali njema. Katika amali njema iliyofungamanishwa na imani hii hapa, Allah amesema wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi. Mkeshakuwa na imani nzuri upande wa Allah na mtume wake, mutende amali njema. Na amali njema, miongoni mwa amali njema ni ile inayoambatana na mali. Chumeni riziki za halali, mnachomiliki mkitumie kwa njia za kheri, kwa manufaa ya dunia yenu na akhera yenu pia. Mali hiyo unaitafuta, uitafute kwa halali. Taratibu za kutafuta zimefundishwa, na namna ya kumiliki, maelekezo katika dini imetolewa vipi unamiliki mali, na matumizi pia umepangiwa namna bora ya matumizi ya mali yako ili upatie faida ya dunia yako na akhera yako. Kwa hiyo baada ya imani yenu kwa Allah na mtume wake kuwa sawa, Zingatieni na masala ya kutafuta kwenu mali, kumiliki na kutumia. Wa anfiqu, tumieni vizuri kwenye njia za kheri. Mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, katika vile vitu ambavyo Allah kawajalia nyinyi ni wadhamini tu. Maana kilichopo duniani, mbinguni na ardhini ni cha Allah pamoja na wewe mwenyewe. Kakuleta hapa, humiliki shuka wala kiatu wala suruali wala akili hukuwa nayo, nguvu huna, vyote kakuhudumia, kakuweka hapa. Hapa kwa fadhila zake kagawa mwenyewe, huyu anampa kiasi hiki, huyu anamuongezea, huyu anampunguzia. Kwa hiyo hichi unachokivuna kwenye maisha yako si chako, cha Allah. Kwa hiyo kakukabidhi wewe kama dhamana, na ndio maana ana haki ya kukupangia wewe matumizi ya hicho alichokupa, na kupa hichi, tumia hivi na usitumie hivi, kuanzia viungo vyako vya mwili na vile vingine unavyohangaika kutafuta, Allah akakujalia kupata, ni vyake. Kwa hiyo anfiqu, tumieni katika njia za kheri, mimma, katika vitu ambavyo jaalakum mustakhlafina fihi, Allah kakujalieni nyinyi ni wasimamizi tu wa hivyo vitu. Nasema cherehani changu, cherehani chako, hii meli ya fulani, meli ya fulani, fulani kaja na meli, hajaja na meli. Na ndio maana Allah utakuta kwenye Suratul Rahman kasema walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, hizi meli zinazokata mawimbi baharini zote ni za Allah. Lakini wewe unasema ile ya Japani, hii ya Marekani, hii ya Mrusi, hii ya Mchina, hii ya nani. Wale ni makhalifa wa Allah, wamemilikishwa vile vitu kama wasimamizi, na pia ana haki aliyewamilikisha hivyo kuwapangia namna ya kuvitumia. Kwa hiyo mali yako kweli umemiliki mwenyewe, umeitafuta, lakini kuna watafuta wanakosa. Na kuna wangapi katika watafutaji huwa wana makadirio makubwa ya kile wanachotegemea kupata, hawakipati. Na kuna wengine hukadiria kidogo, Allah akawazidishia akawapa kingi. Kwa hiyo wewe na unavyovitafuta na unavyovimiliki, nyote mmemilikiwa, na mmiliki ana haki ya kukuamrisha chochote, fanya hivi na usifanye hivi. Usijione uko huru, huna uhuru kiasi hicho, kwa sababu wewe umemilikiwa na unahudumiwa. Kwa hiyo baada ya imani, muaminini Allah na muaminini mtume wake. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, natumieni katika njia za kheri, katika vitu ambavyo Allah kakufanyeni nyinyi ni makhalifa wa hivyo vitu. Nabii Ibrahimu alikuwa ni mkulima na mfugaji. Alikuwa akikutikana shambani, watu wakimuuliza, shamba lako hili? Anasema la, sio langu, hili shamba la bwana wangu, mimi ni msimamizi tu hapo. Akikutikana na kundi la mifugo wakimuuliza, hawa ni wanyama wa nani? Husema hawa wanyama wa bwana wangu, mimi ni msimamizi, mchungaji tu wa hawa wanyama. Na alikuwa Nabii Ibrahim ni mkarimu sana kwa watu wageni. Alikuwa ni mtu mwenye huruma sana kwa watu wenye shida. Hakuwa mtu bakhili kutatua matatizo ya watu wenye shida au kuwakirimu kirimu wageni, kama inavyosimuliwa kwenye occasion mbalimbali za Qur'ani nyumbani kwake alivyokuwa. Wakija wageni anawafanyia dhifa ya ugeni, dhiafa. Akikutana na watu wenye shida njiani, alikuwa anatatua shida zao kwa kitu anachomiliki mwenyewe chake, lakini mwenyewe lugha yake husema si changu, mimi ni dhamana tu, lakini hivi vitu vina mwenyewe. Yeye na anavyovimiliki anajua wamemilikiwa yeye na anavyovimiliki. Kwa hiyo ndo aya hii inavyosema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi. Hebu msiwe wakaidi, msiwe mabakhili, tumieni vizuri katika hizo neema ambazo Allah kawafanya nyinyi ni makhalifa.
Wasimamiaji tu, lakini nyinyi na mnavyovimiliki nyote mmemilikiwa. Anamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema watasaddaqu minal amwali allati, kuweni na tabia ya ukarimu, toeni sadaka kutoka kwenye mali ambazo jaalakumullahu khulafaa, Allah amekujalieni nyinyi ni wasimamizi fi tasarrufi fiha, katika kutumia hizo mali. Ushapewa, zinaambiwa zako. Kwa hiyo wewe ndo supervisor, wewe ndo msimamiaji wa hiyo mali. Kuitumia hiyo mali, aliyekuwezesha kuipata kakupangia matumizi bora ya kuitumia ambayo yeye ataridhika na wewe na utapata faida ya dunia yako na akhera yako. Hujaambiwa uitoe yote, hataki kukuona na mali. Kakwambia tu ukiwa na mali kiasi fulani, ikipitiwa na kipindi fulani, umo mnafungu sio lako, toa, wape wahusika. Nimewanyima waja wangu fulani kwa kuwatahini, nimekuongezea wewe mja wangu fulani kwa kukutahini pia. Kwa hiyo ulichopewa kwako mtihani, na yule aliyenyimwa kunyimwa kwake ni mtihani. Yule kaambiwa fungu lako liko kwa huyu mwenye kingi, atatoa akupe, kuwa na subira. Sasa wewe usipotoa hiyo zaka ukaipeleka kwa wahusika, wewe una deni ambalo litakugharimu mbele ya safari. Utakuwa umefeli mtihani kwenye hicho ulichopewa, ukafanywa wewe ndo khalifa. Na yule aliyenyimwa atanungunika, atalalamika, lakini huenda akafeli mtihani wake wa kule kunyimwa kwa maneno ya ovyo atakayoyasema upande wa Mola wake, na kushindwa kuwa na subira, na akaacha utaratibu. Wengine hukufuru kwa sababu kakosa, kanyimwa, akasema maneno mabaya dhidi ya Mola wake, na akawa mkaidi kutekeleza ibada, asema pana abudika bwana, kaabudu wewe bwana, mie huyo Mungu hata hana habari na mie, wala hajui kama kuna mtu anaitwa fulani hapa. Kakasirika. Sasa aliyenyimwa ni mtihani kwake, ataufaulu, na aliyepewa ni mtihani kwake, anaangaliwa ataufaulu mtihani huo. Kwa hiyo ni utaratibu tu mwenyewe kapanga hapa. Kuweni na imani vizuri upande wa Mola wenu na mtume wake, na kuweni makini katika amali, fanyeni amali za kheri zenye faida na nyinyi. Fahia, kwa hiyo hiyo mali ambayo mtu kamiliki, fil haqiqati lillahi, kwa uhakika mali hiyo ni ya Allah. Maana kama una makundi ya ng'ombe, Allah ndo muumba, ndiye aliyeumba hao ng'ombe, na wewe kakufanya mtu, kakuumba yeye, akakumilikisha hao ng'ombe, akakupa ruhusa uchinje upate kuwa yule chakula. Na pia Allah anao uwezo wa kusema ninaumba viumbe wengine, nifanye binadamu ndo wawe chakula wao viumbe wengine, na anaweza kufanya hivyo, akawaumba wenye akili kuliko sisi, wakatuzidi ujanja na wakawa wanatutumia watakavyo. Kwa hiyo kila kitu ulimwenguni ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo mali ambayo Allah kaagiza itolewe sadaka, fil haqiqati lillahi, kwa uhakika mali zote hapa ulimwenguni ni za Allah. Ndiye aliyeumba ardhi, ndani humo kaweka madini, akatuwekea maji, kaweka hivi, kaweka hivi, na si wenyewe riziki zetu, vyakula vyetu vinatoka humo. Kwa uhakika kila kitu ni chake, na si wenyewe ni wake. Ana haki ya kutuagiza chochote. La lakum, hivi vitu vilivyopo hapa ardhini sio vyenu nyinyi. Kwani unatumia kiasi gani wewe kupata akili, kuwekewa ubongo kwenye kichwa chako, kuwekewa moyo, moyo ukawa unapampu damu kila siku, unalipia nini? Ukiambiwa ulipie neema hizo, wewe unao uwezo wa kulipa bili kama unavyolipa zeko au zawa? Huwezi. Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu huu ni cha Allah kwa uhakika, sio chetu sisi. Qala fi tashili, amesema aliandika tafsiri ya Tashili, yani anamaanisha Allah anna al-amwala allati, hakika ya mali ambazo biaidikum, ziko mikononi mwenu mmezimiliki, innama hiya amwalullahi, hizi mali zote ni za Allah.
Liannahu khalaqaha, kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba. Ardhi ni yake, lakini hapa utaambiwa ardhi mali ya serikali na vilivyomo vyote vya serikali. Serikali ndo nini? Serikali imetengeneza nini ikaweka kwenye ardhi? Kwa hiyo unaambiwa kwa sababu tumeumbwa kwa kuwa na tamaa, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina walqanatira almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth. Kimaumbile mwanadamu kaumbwa ni mtu mwenye matamanio, anapenda hichi na hichi na hichi, anapenda wanawake mwanamme huyo, anapenda watoto, anapenda mali kama dhahabu na fedha, anapenda mali za mifugo kama ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, anapenda wanyama wa fahari wa safari kama zama hizo za zamani, awe na farasi. Na hao farasi hapendi wale wa vifyefye vifyefye wasio na afya. Alkhailul musawwama, anapenda farasi awe farasi wa kabila. Yani binadamu anapenda na anapenda vizuri. Walakinahu, lakini hivyo ambavyo tunavimiliki na tunavipenda, mataakum biha, Allah amekustarehesheni kwa hivyo, kakuneemesheni kwa kukumilikisheni hivyo vitu. Wajaalakum khulafaa, na kakufanyeni nyinyi kama ni makhalifa tu wa kuvisimamia. Huyu farasi wa fulani, ng'ombe wa fulani, shamba la fulani, mke wa fulani, mume wa fulani. Lakini haya mume wa fulani, mke wa fulani, sote ni wahasabiwa siku ya Kiyama, na kila mmoja atawajibika kwa alichotenda. Hapazingatiwi baina ya kwamba huyu ni mtoto wa fulani, baba wa fulani, mke wa fulani, mume wa fulani. Fa idha nufikha fi suri, likishapulizwa baragumu siku ya Kiyama la kufufuliwa watu, fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun, hapazingatiwi nasabu za watu siku hiyo, wala hao wenye nasabu hawatoulizana, hawatotafutana. Hapa si kila mtu ana familia yake, mtoto wa fulani, baba wa fulani, mwana wa fulani, mama wa fulani, mke wa fulani, mume wa fulani hapa. Lakini tukishafufuliwa wala hatutafutani. Hakuna mume atakayetafuta mkewe siku hiyo, wala mke atakayetafuta mumewe. Hakuna mtoto atakayetafuta baba yake wala mama yake, wala mama au baba atakayetafuta mwanawe. Yauma yafiru almar'u, siku hiyo watakimbiana, mtu atamkimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu atamkimbia ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, walikuwa wameshikana vizuri duniani, siku hiyo hawatafutani. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na atawakimbia wanawe. Kwa hiyo hapa tumeshikana, wangu mwanangu hivi na hivi, lakini huko mbele ya safari sote ni watahiniwa na kila mmoja anakwenda kuwajibika kupewa matokeo yake mwenyewe. Na hivi ambavyo Allah katumilikisha ni kwa ajili ya mtihani pia, ni sehemu ya mtihani wetu. Kwa hiyo si vyetu, ni vyake, na tuna maksi ya kupatia au kukosea kwenye kumiliki na kutumia hizo neema zake. Kwa hiyo hapa shekhe anasema, aliandika tafsiri ya Tashili, yani maana Allah anakusudia anna al-amwala allati biaidikum, hakika ya hizi mali ambalo sasa hivi ziko mikononi mwenu mmezimiliki. Na katika kufeli mtihani mwingine hupenda kumiliki hata kwa njia zisizo za halali, anafeli mapema tu mitihani yake, kaiba hapa, kanyang'anya hapa, kashikilia hapa, hata kwa njia zisizo za halali, unapenda tu umiliki. Kwa hiyo vitu mlivyomiliki vilivyomo kwenye dhamana zenu sasa hivi, innama hiya amwalullahi, hizi zote ni mali za Allah, liannahu khalaqaha, kwa sababu Allah ndiye aliyeziumba. Kaumba mafuta, kaumba gesi, kaumba dhahabu, kaumba fedha, kaumba miti na mimea. Lakini ukigusa unaambiwa ardhi ya fulani, shamba la fulani, shamba la fulani. Na huyo fulani je, wa nani? Ana mwenyewe. Unaona eh? Walakinahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mataakum biha, amekuneemesheni kwazo hizo mali. Wajaalakum khulafaa, amekufanyeni nyinyi ndiyo makhalifa, wasimamizi kwa sasa, bitasarrufi fiha, nyinyi ndo mnaozitumia, ni mali zake na nyinyi wake, kakufanyeni nyinyi mutumie hizo mali, ni sehemu ya mtihani wenu. Fa antum fiha, nyinyi kwenye hizo mali, bimanzilati alwukalau, nafasi yenu ni kama mawakala au mawakili, ni kama mawakala wa hizo mali. Ukiambiwa wakala wa Tigo Pesa, maana hicho anachokifanya cha Tigo Pesa au vipi? Wakala wa Yas, basi maana yake shughuli anazozifanya za Yas. Hasa na hivi vitu vya ulimwengu vina mwenyewe, nyinyi ni mawakala wake. Fala tamnauha, kwa hivyo mwenyewe mmiliki anapotoa agizo msizizuie. Akikwambia toa, toa, tumia hivi, tumia hivyo, kesha authorize yeye mwenyewe aliyekupa. Fala tamnauha min alinfaqi, musigome kuzitumia hizo mali, fima amarakum, katika yale ambayo amekuamrisheni Allah, malikuha, ambaye ndo mmiliki wake. Musigome kutumia mali kwenye amri ambazo mmiliki halali wa hizo mali kakuagizeni. Yule mmiliki wa kwanza aliyewaumba nyinyi akawaumbia na hivyo vitu akakumilikisheni, mnamgomeaje? Msimgomee mukakataa kuzitumia kama alivyoagiza mmiliki wake. Antunfiquha fihi, kwenye njia ambazo yeye kataka mutumie kwenye njia hizo. Tumieni kwa namna ambayo ninawalipa, basi msikatae kulipwa. Hayo malipo ndo yanayotafutwa. Tumieni kwenye namna ambayo mkitumia hivi sio bure, hampotezi, ninawalipa. Umepewa kitu halafu unaambiwa utalipwa, halafu unakuwa mkaidi, unaona bora ukazipigie pombe ukazipigie pombe, uzizinie, ustarehee, ufanye hivi. Kuna namna hizi tumia, unalipwa. Matumizi ya hivi vitakufanya uende pema kesho. Utaki,